Your boy here, presenter BM, na tuko ndani ya Busia Vibe na mgeni. Huyu ni kijana wa Busia, mambo yako pale kwa mtandao pale, mambo imechemka pale. So ningependa kijana ajiintroduce. Alafu tuendelee na interview yetu ya leo. Mambo kijana?
Poa sana, mimi niko fiti.
Uko fiti? Kwa majina?
Mimi naitwa Bazenga KE.
Location Busia hapo inapatikana area gani?
Mimi mtaa yangu kwetu kwenyewe ni Maenje, lakini mimi ukitaka kunipata sana sana nakwanga Bulanda ama Marachi.
Pale kwa mtandao weka mawe ni sasa hapa at least utupeleke clue ya hiyo story. Vile mlikuja na hiyo story vile.
Story au jamaa tunakwanga beef nao kutoka kitambo. Sijuangi hapo tulikosania nini, lakini kuna vitu pia hiyo content yake venye huwa anatoa, kuna venye watu wengine huwa hawabambiki na. So nilizoanga na yeye nikamtoleanga content nikimwambianga aache kuwa mdaku sana. Na pia kujaji wasee, anapenda kujaji wasee sana, na hiyo sio poa.
Na hiyo sio poa. Wacha God ajudge mtu.
Acha Mungu mwenyewe ndo huwa anajaji mtu. So huu kijana anaitwa Alkaline huwa anakuanga photographer wake.
Ndo kijana wa Abuya.
Wewe ndo anakuanga kijana wa Abuya Abuya. Yeye ndo anamchukuanga hiyo video, yeye ndo anakuanga behind the scene. So niko sure Abuya alinitumia huyo jamaa, huyo jamaa akaanza kunidiss mneti. Sisi beef haikuwa yangu na Alkaline.
Ilikuwa wewe na Abuya.
Beef ilikuwa yangu na Abuya Abuya. Abuya amekuwa jamaa wangu, lakini sasa mimi nilimdefending hata nakumbuka zile siku alikuanga na beef na Dafugu.
Wakati wa Dafuku.
Akina Ankato yeye wakimwongeleanga mbaya.
Wakidis pia Abuya.
Hizo siku nilikuwa Eldoret mti yangu. Na nilikuanga natoa nini video nikidefend huyu jamaa sana. Nikisema jamaa achane na Abuya Abu. Alikuwa jamaa wangu sana, unaona?
Wachana Abuya.
Lakini Abuya bwana, Abuya si jamaa mfi. Sema yeye ndo alileta game.
Yeye alileta mneti.
Mimi bwana, mimi mtu hawezi niambia alinileta game.
Game ulikuja mwenyewe.
Ilikuja mwenyewe. Mimi Abuya nilimjuanga tu all along kama tu bigi tu hapo Marachi sana sana Bulanda.
Ongelea story yako wewe na Alkaline ya boxing.
Sasa hisi ilipangwa. Mimi nilitoa manager wangu, yeye akatoa manager wake. So ikakuwa sawa wapange fight, unaona? Wakapanga, tukapanga, tukapanga, wakapanga huko management. Lakini sasa manager wangu alikuja akaniambia, hawa jamaa wani involve kwa vitu fulani.
Oh, so wanapanga vitu but wa involve management yako.
Involve management yangu. Ndio ukaona mimi nikiroroa juzi. Sasa nikamwambia manager wangu enda ulizia story ya fight iko aje. Ndio sasa walikutana jana management yangu na management ya Alkaline wakapanga. Kuna vitu walipangua,
Walibadilisha kama gani na gani?
itabidi watu pia waelewe tu. Venue mafans pia walikataa.
Niliona kwanza mafans wako walisema bwana hapo study ni home ground yao jamaa.
Si ndio? Alafu pia mafans unafaa wafuate juu hao ndio watakuja kushangilia.
Hiyo ile hao watakuja usiposikia wanakosa kukaa.
Watakuja mnene.
So wamedecide ni venue gani?
Venue hapo sasa bado hawaja decide. Sasa sijui venue hawaja decide, lakini bado wanapangana. Unaona? Bado wanapangana, lakini fight nayo lazima ikue. Juu mimi mwenyewe nishakuwa na roho ya Simba. Niko na roho ya vita saa hii. Niko ready.
Ushapanua roho.
Sasa tulikuwa tunafuatilia story ya Majembe na Babu.
Majembe, sasa majembe ishaisha, sasa tumerudi Busia.
Turudi Busia na Alkaline.
Kwa Bazenga na Alkaline. Na hiyo idea ya fight ni management ya Alkaline ndio ilikam nayo ama mlikam pamoja?
Tulivurugana hizo mabeef. Alkaline akatoa video akisema bana Bazenga accept cha.
Challenge.
Nikakuja nikamwambia kama ni challenge mimi si muoga, mimi si muoga. Nikasema mimi pia niko sawa.
Ngo sawa.
Niko sawa. Akaniambia ni mlink na management yangu. Yeye akaenda Anita kwanza akakuwa mtu wa kwanza kusponsor.
Anita
Anita Ann Mitumba Bills. Akakuwa mtu wa kwanza kusponsor na 50K. So ulisikia hiyo video akisema Bazenga ukipiga huyu jamaa naachilia chini 50,000.
nilisikia nakupea hiyo 50 ukipiga Alkaline wanakupatia wewe na Anita. Ama hiyo pesa yote management imesanya pesa yote management ndio iko nayo. Unajua hapo pia wanaanza kuambia pesa iko na pesa.
Sasa hiyo ndio vitu uliona tukisumbuana.
Sababu nimeona pale kwa poster wameandika winner anatoka na 200K.
Sasa hiyo winner, hizo vitu ya winner ati kutoka na pesa fulani ndo hapo wame involve management yangu. Sasa yeye pia manager alikuja kuniuliza hii pesa iko na wameiweka kwa posta. Unaona?
Lazima ujue hii pesa iko, sababu wewe unajua kwa posta ndio wanaweza andika na pesa hakuna.
Lazima ujue. Tunaenda fight bana, pale ni kurisk. Na mimi sasa kunanga muoga.
Na uliposikia utapigana na Alkaline, reaction yako ilikuwa gani?
Reaction nilisikia fiti juu kama ingekuwa ati kunini ati street fight ama nini nini, hata mimi mwenyewe singeng'ang'ana na yeye. Kama uliona vijana wangu walikuwa washaanza kuingilia. Yeye anaita vijana wangu tudogi, lakini hata wanaweza mfanya mbaya. So
Na huyo Alkaline unamchukuliaje? Ni tisho ama tu ni mtu mwenye unamwona tu ni mtu hivi hivi?
Alkaline huyo ni kifaranga cha kompyuta. Huyo ni kifaranga cha kompyuta bwana, mti yangu.
Eh? Nasema Alkaline, so majamaa, we are going for a short break. Na niko na nani?
BAZENGA KE.
Hanya kau yang saya mau, baby. Sungguh cantik kau paras, indah mempesona.
So majamaa, tumerudi ndani, tulikuwa tumeenda break kidogo. Na vile nimwambia niko hapa na Bazenga kuambia hiyo story ya fight na Alkaline. Bazenga, so kuna swali lingine hapa hivi. Ni nini kinatofautisha na Alkaline mpaka uone utakuwa mshindi?
Mimi shughuli napiga ni zoezi.
Ndio.
Mwili ile harden kutoka kitambo sana. Mi si mtoto wa mama kitu ya kwanza. Mi ni village boy, lakini bado naweza rock up town vibaya sana.
Mbaya sana.
Sasa mimi mtu hawezi nitisha. Alkaline kazi yenye anafanya ni ubroka ya nguo na kutembea na abuya kuchukua picha. Huwezi linganisha na mimi mtu napiga kazi ngumu tena chafu. Wanasemanga bana, dirty hands are sign of clean money. Sasa hiyo ndo shughuli yenye mimi napiganga huko kwetu.
Na huyu Alkaline ana skills ama unajua umesema wewe uko hard.
Hata kama
Unajua tukiangalia kwa vita ya majembe na mbavu, kuna mmoja alikuwa na skill, mmoja alikuwa tu mhard vile wewe umesema wewe ni mhard.
Sasa unaona mtu kama nani ule Mbavu Destroyer. Mbavu Destroyer alikuwa mhard lakini ni mtu mdogo.
Mdogo.
Mimi ni BAZENGA KE bwana.
Jina kwanza.
Mimi ni Bavi.
So Bazenga, ningependa kujua kama kuna baadhi ya wale waheshimiwa hapa Busia County pia wamesimama nyinyi kwa hiyo fight yenu hiyo itakuwa stadium hapo.
Unaona? Mheshimiwa wa kwanza mwenye nimeona ni mheshimiwa wangu, MC wangu wa Maenje Ward, Richard Okelo. Huyo nimeona anasema ata support. Though pia kuna venye manager alisema mabadiliko ya venue. Pia wanaweza nini pia akasuggest waunde till moja na
Till namba moja.
till namba moja. Mtu yote mwenye atataka kusupport atuma hapo. Na najua watu wengi wanataka kusupport hii fight. Ni kitu hadi governor anaweza support.
Governor ya kaunti yake.
Lazima ataekelea mawe. Na watu wengi wengi sana wanataka kuekelea mawe, lakini hawajui waweke wapi. Hiyo sasa ndio kitu sasa.
Bado hamjawekea ile the right team.
Yes. So kitu iko, kitu mimi naweza sema, fight iko like inaweza songeshwa na venue ibadilishwe.
Badilisho. Lakini fight na iko.
Fight iko, waeke till number hapo hivyo. Ndio sasa at least mtu yote mwenye anataka kusupport atume hapo hivyo. Tujue tunaona kitu professional. Na hadi majamaa wangu pia kuna majamaa wanatishiana wanataka pia tunaweza waweka. Na hadi tutafute gender pia, tutafute hata madem pia wako to fix.
Pia ni
Unaona? Kuna majamaa wangu bado pia wanatishia Abuya pia kama ako ready. Yeye pia si anasema ameiva boka. Kama ako ready apin na jamaa wangu anaitwa Croch.
Hivi akuje.
Pia accept hiyo challenge. Yule alimuomba.
Challenge.
Yes ni mwanaume, si pia yeye ni mwanaume.
Mwanaume.
Sasa yeye iko tu hivyo.
So Bazenga, kuna swali hapa nilikuwa nakuuliza. Sijui kama tu hiyo siku itakuwa tu ni fight yenu nyinyi wawili peke yake ama kuna wale watu pia before nyinyi mfight, kama kuna ile pia kuna kikundi yenye watafight, kama kuna wasanii pia hiyo siku at least pia watapata chance ya kufanya nini?
So hiyo ndio kitu inafanya hadi wanataka kusongesha tarehe. Juu sasa Kuna majamaa tu wananitext wananiambia si mimi pia mni include kwa hiyo fight. But wewe unajua sasa mtu kama Kroch, huyo ni jamaa wangu ashaomba challenge na Abuya Abuya. Watu hata kina Real Javan wako na beef na Alkaline. Si Alkaline atolee Real Javan hata mmoja.
So Bazenga, so kando na boxing unafanya shughuli gani hapa Busia?
Mi shughuli zangu Busia. Shughuli yangu si mnaonanga mneti. Mi si mwizi. Mi si mkora. Mi napiga jua kali yangu daily. Unaona? Na hiyo ndo survival. Hiyo ndo survival kila kitu. Kando na hiyo mimi nakuanga tu mtu wa mneti pia. Nabonganga kitu yote yenye imekaa. Wase wengi wananijua, wananifuatilia na ni hivyo tu. Hiyo ndio inakuanga story yangu.
Na ukiweza pata mtu sana kukupatia kazi.
Piko sawa. Kazi pia iko tunapiganga shughuli yoyote.
Kwanza kuna swali nataka kukuuliza before tuende kwa swali lingine. Niliona mlifagia town.
Town tulifagia wakatupea pesa nusu kwanza. Lakini walikuja wakatumalizia.
Oh, so hamna deni kwa county.
Hatunako deni kwa county.
Oh, so hiyo kazi ilienda vizuri.
Kazi ilienda fiti.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua sababu niliwacha kaa pale bado mmepewa pesa nusu na mjaongezewa. So kama mmeongezewa, hiyo iko safi kabisa. Hello Bazenga. So unaweza ambia nini viongozi wa Busia kuhusu hii fight yenye mko nayo?
Wanafaa kusupport local talents kama hizi za boxing. Kama hiyo hao ndio wako kwanza. Ndio tunataka tujue wanaweza support my youths na talent zao ama ni aje. Juu hii fight hakuna mali mtu haijui. Nimeonako tu reaction ya MCA wa Mainje Old Richard Okelo. Sijaona reaction ya governor ama mtu yoyote wa governor ama chief officer. Sijaona. Na governor anajuanga, watu wake wanajua hata kama hawamwambiangi. Mimi ni mtu naimbanga governor na watu wananijua juu ya governor.
Gavana.
So nataka kuona reaction yake itakuwa gani.
Reaction yake itakuwa gani?
Si lazima nipige simu. Mimi pia niko na simu yangu. Watu wengi wananijua hapo ndani. Nataka kuona reaction yake.
So Bazenga, mtu akitaka kufikia, kama mtu at least ako na kitu anataka kukusponsor, sijui hapo, hebu tupe mwelekeo, process ni gani?
Mtu mwenye anataka kunipiga support, namba yangu ni 7278 367 87. Naweza rudia tena 07 278 367 87. Lakini ukitaka ku reach out management yangu, namba yake ndio hiyo hapa, siku kiramu. Juu siwezi kiramu namba ya mwanaume bwana. 07 14 07 98 79. Namba
So Bazenga, after fight niko sure wewe unajiamini utashinda hii fight, si ndio? So sijui after fight ukipata hiyo pesa, sijui unapanga kufanyia miradi gani na gani?
kabisa. Hiyo do gangsters don't talk too much. Lakini kitu naweza sema hiyo do nita upgrade tu hizi skills zangu. Watu wengi wanatamani kutrain, lakini bana ukisha train utaenda ulale njaa.
Pia ndio hiyo naangalia.
Huwezi. So ukipata hii do itakusaidia pia. Na bado support kwa mzazi, wazazi hapo hivyo.
Na kwanza kuna swali sikukuuliza, madhe nyumbani huko reaction yake kwa hii fight ikoje? Nataka kujua kama madhe support ama madhe alikwambia kijana wangu.
Fight trend, madali niuliza. Akaniuliza, nasikia mnataka kwenda kupigana. Nikamwambia made, si kupigana ile yenye unajuanga. Unajua made, kitambo mimi nilikuwanga mtu wa vurugu sana. So maripoti zilikuwanga zinafika, kijana wako amepigana huko sijui nini nini. So nikamwambia si hiyo ya kitambo hiyo. Hii ni game. Juu mimi sasa mi kitambo nilikuwanga jamaa vurugu sana. Hata majamaa wengi wenye unanionanga nikaa natembea nao tulipigananga. Unaona, tulipigananga, so ndo maana tunatembeanga pamoja na ndo maana mimi niko na mbogi kubwa. Ukishavurugananga hivyo unaona hapa hivi vitu hata haisaidii, unachorea na una focus kwa shughuli zako. So ni zoezi mboka doba siku zote, alafu kila kitu naweka mneti hivyo tu.
So Bazenga, tunafurahia sana umeweza kufika ndani ya Busia Vibe Show. Wakati nilikupigia tu simu mwenyewe nimeona respond yako. So ningependa ile advice unaweza patia mtu yote pale nje mwenye anatuwatch. Sijui unaweza mwambia nini? Advice tu ya kumjenga kimaisha.
Huko tunajua siku rahisi.
Huko yenyewe sio kurahisi.
Siku rahisi, lakini ukishaweka God fao, alafu mkono wa mada, jana nasemanga mkono wa mada ukisha rest kwa utosi, a full guaranteed hakuna kitu God hana. Juu ukiomba ana answer. Imagine anaponya paka cancer. Unaona? Sa ni hivyo tu. Ni hivyo tu mti yangu. Unaweka God au unajiaminia, alafu mzazi siku zote. Usikuwa tu uko huku nje na ulikosea mzazi. Huwezi toboa mti yangu. Siku zote hivyo tu.
Shukrani.